Asante sana mwongozaji mjadala kwa fursa hii. Nadhani tunapoelekea kufunga mkutano wetu, sasa ni wakati wa kusikia kutoka kwa viongozi wakuu wa nchi, marais wa nchi, na tuko wanne hapa, lakini pamoja nasi kuna rais wa Zanzibar ambaye amefanya vizuri sana kwenye blue economy. Nadhani na yeye tungemsikia experience, ningeomba na yeye aje atupe experience how they did with the blue economy. Lakini niseme nawashukuru sana, toka juzi mkutano umekuwa na mjadala mkubwa, mzito, muhimu, na tunategemea kupata maazimio kutoka kwenu, kutoka kwa vijana. Mnatuambia nini marais, nini cha kufanya, wapi turekebishe, wapi tuweke nguvu. Lakini kutoka kwetu ni commitment kwenu kwamba sisi kama leaders wa Afrika tuko tayari kulisha ulimwengu. Tuko tayari kuiondoa aibu ya Afrika kutegemea chakula kutoka kwengine. Tuko tayari kufanya hivyo. Sasa pamoja nami ngoja tusikie wengine wanasemaje. Asante sana.
Asante sana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. And she said something that I really want to reiterate, that we should be ready to drop the shame of Africa depending on the rest of the world feeding us. Let me say that again. It should end that we as Africans depend and the shame of the rest of the world feeding us. Now you can clap. Thank you so much. I was going to invite President Mwinyi at the end, but because you've joined us, you still have the role at the end to give a vote of thanks, Your Excellency. But before that, President Samia talked about the blue economy and what you're doing in Zanzibar. I would love for you to touch a little bit on that, Your Excellency.
Asante sana. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mkutano huu mkubwa hapa Tanzania. Sisi kule Zanzibar tasema kidogo kuhusu experience yetu. Kama mnavyotambua, Zanzibar ni kisiwa, ni sehemu ndogo au visiwa ambavyo vina nafasi ndogo sana katika swala zima la kilimo. Kwa hivyo tukaamua kwa makusudi kwamba sisi shamba letu tulifanye ni bahari inayotuzunguka. Kwa hiyo tukaweka nguvu katika swala zima la uvuvi, ukulima wa mwani na ufugaji wa mazao ya majini. Tunashukuru kwamba mafanikio yameonekana. Kuna vijana wengi sana wamepata ajira katika maeneo hayo. Serikali kwa upande wetu na kwa msaada wa washirika wetu wa maendeleo tumeweza kuwawezesha akina mama hususan katika ukulima wa mwani, na kwa taarifa tu ni kwamba Zanzibar ndio mkulima mkubwa wa mwani katika bara zima la Afrika. Lakini kwenye upande wa uvuvi na upande wa ufugaji wa mazao ya majini pia tumefanya vizuri. Vijana wetu wameweza kuwezeshwa kwa mitaji, kwa teknolojia na wameweza kufanya miradi mbalimbali inayohusiana na ufugaji wa samaki, ufugaji wa kaa, ufugaji wa tunaita matango bahari siku hizi, na yote haya yameonyesha mafanikio makubwa. Kwa hivyo wakati tunazungumza swala zima la kilimo kwa upana wake, kilimo ni pamoja na ufugaji wa mifugo mbalimbali pamoja na uvuvi ndani yake. Sisi kule Zanzibar tumejikita katika eneo la uchumi wa bahari, na kwa sehemu kubwa sana tumeweza kuzalisha ajira nyingi za vijana wetu. Kwa hivyo sasa tuko tayari ku scale up yale mafanikio tuliyoyapata Ili tuweze kuwa vijana wengi.
Asante sana, Rais.